Hello my beautiful people, ni Bosco hapa kama kawa, your favorite MC, your favorite comedian, your favorite missionary man. So leo tuko mission hapa, but hapa venye mnaona niko na mgeni, but before tujasema mgeni ni nani, please subscribe to my channel kama wewe ni mgeni, thank you so much na Mungu akubariki. So unaweza share video tufike 100 watching ama 100 plus ama 1000 ama 2000 watching ama 1 million watching, juu hii story ya chief inatustua sana, but hapa niko na mgeni na by your surprise, huyu ni bibi ya chief, ametoka. Wacha tu yeye aseme mambo mama,
Poa.
wacha tunakushikia. So
Mi nimepigiwa simu Sago, nikatoka Sago nimefika, nilifuatia chief. Chief ni bwana yangu, na sasa venye alikuja kufichia huku Nairobi, mi sikujua. Ameniachia na watoto, nikiwa na watoto nikiteseka, nikipigia watu kibarua kibarua, watoto wakule. Kumbe ye mwenyewe alichukua Ondili, alikuja naye hapa Nairobi.
Hujaongea na yeye bado?
Sijaongea na yeye, ameenda akaficha mahali pengine juu mi sijui, hata simu yake ingii. Amechukua bibi ya Ondili na watoto wa Ondili, anaenda kujificha nayo mahali pengine, lakini mimi niko tu venye mnaniona hivi, hata pesa ya
Mjaonana, ngoja kwanza mama, mjaonana miaka ngapi?
sijaonana miaka 3, mi sijaimuona miaka 3, sijaiona chief.
Miaka 3 kama hujaona chief, amekuacha tu ushago hivyo.
Ameniacha tu Sago hivyo, ameniacha na watoto, mi nikihangaika na watoto, kumbe ako na uchawi wingine chini ya maji. Anakuja kuwa mtoto wangu, akisawa mtoto anakuja kujificha hapa, lakini siku moja Mungu ataleta tu, tutakuwa tu na amani kwa hiyo boma, kwa sababu mbona hataki kuokoka? Hata wachawi wanaokokanga.
Sasa wewe ni bora tu ameokoka, lakini asiende jela. Mtoto juu aliua.
Apelekwe jela, ende afungwe, amalize jela yake. Akishamaliza hiyo jela yake, akuja aokoke.
Uko sure mtu mwenye ameua, mtu mwenye ameua anaweza toka jela?
Hata kama anaweza toka, kama Mungu akipenda anaweza toka, bora akubali ameua, atamaliza jela yake.
Una
Sasa yeye mwenyewe anakuja kuokoka. Kama asiokoka, Mungu atamuona sasa. Mungu atamuona kwa sababu kuwa mtoto anaua mtoto, mimi niko na uchungu sana.
na kwani kwenyu ni wapi ushago?
Kwenyu ni Kadem, Usago Kadem.
Juu ni kama umekasirika sana.
Unaona venye nimetoka na kala, hata sijavaa viatu mzuri kwa maana hiyo kitu imenistua. Nimetoka ikiwa hivi, hiyo kitu nasikia uchungu wa mama, venye mama naweza sikianga uchungu sana. Mtoto anakuja kukufa hapa Nairobi hii, sijui mtoto wangu nitafanya nayo, nitafanya aje kama ye mwenyewe ni baba watoto na ye mwenyewe anaenda akatoroka, anaenda kujificha na atapatikana tu, hata kama pigi simu, Mungu ako na simu atapatikana, hata kuja kupatikana, afungwe jela yake. Akipenda kuokoka aokoke, kama hataki kuokoka, Mungu mwenyewe, hii kesi iko kwa Mungu, kwa sababu mi nimechoka na yeye, nimechoka na yeye ya kutosa, nimechoka na yeye, nimechoka na yeye, nimechoka na yeye kijana yangu, nimechoka na yeye, nimesema nimechoka.
Haina shida mama, haina shida.
Hata venye nimekuja hakuna mali penye naweza lala, lakini yeye ni chifu jameni, yeye ni chifu, yeye ni chifu mwenye analinda kijiji mzima, anayetangazia watu habari gani kama yeye mwenyewe anaua na yeye ni chifu, anaweza kuwa mtu
Tutamtafuta, tutamtafuta. Sasa hapo ndio wanasema aliua mtoto wako ndio apate hiyo kitu yake ya chief ya ushago.
aliwa mtoto wangu Usago ndio apate chifu, akakuja akatoroka huku, anajificha huku, mi sijui ako wapi. Nairobi yenyewe ni kubwa na sijui ako saidi gani. Sisi mi nahangaika na watoto wangu Sago, akiniacha tuna watoto, hataki kushughulikia, hataki kufanya chochote, yeye amejificha hapa Nairobi hii. Kwani hiyo ni kazi gani?
Na sasa bibi ya Ondili juu pia tunamtafuta sasa, tutasaidiana aje hapo ndo tumpate na watoto wote.
Bibi ya Ondili tunataka tu, hapana, sababu mi sijui kama wako wapi sahi, sijui kama wako salama ama wameuliwa, mi sasa sijui.
What if ameuliwa?
Kitu yenye nataka tu nipate tu haki yangu. Mi nataka haki, hata kama ni bwana yangu bado nataka haki. Siwezi jua kama ni bwana akifanya hizo kitendo, hiyo kitendo yenye anafanya hiyo ni kitendo mbaya.
Chief in trouble. So tuseme sijui nakuulizaje, but hiyo swali ninaweza tu lenga kidogo, but tutajaribu our best kabisa, tujaribu, but I hope kabisa utatusaidia kabisa, na wewe pia utajaribu kusaidia tunyenye tutashika chief. Juu jana amenivamia na jamaa fulani, kumbe alikuwa amemlipa, kumbe mtu hata si sub chief, anaambia mtu ni sub chief.
Mi
Walinichapa vibaya sana,
Pole pole pole
walinigonga, lakini mwishowe wacha tu nisiseme juu itakuwa ni dangerous.
pole. Sasa nataka kupiga simu kwa jamii zote yenye sasa wanajua huyu chief apatikane na watoto wa Ondili na bibi yake pia wapatikane. Sasa chief mwenye anadanganya, anafanya kazi, anakula msara, kumbe yeye hafanyi kazi. Hii si kazi. Mtu akipelekwa kwake, yeye anaweza saidia mtu aje? Kama yeye ni chief ndiye amefanya hizi makosa, anaweza saidia mtu aje? Kusema ukweli, anaweza saidia watu aje? Mtu akienda
Si uliniambia we ni leader kwa church,
mi ni leader. Mi sasa ni mchungaji sasa, mi ni mchungaji.
na sasa we ni mchungaji na bwanako ni mchawi. Hizo vitu mbili zinapelekanaje kwa nyumba? Mnakaa aje?
Haipelekani, unajua
Mlikuwa ama ndio maana alitoroka?
mi nimesimama kwa upande wa Mungu, yeye hataki mambo na Mungu. Yeye anataka tu vitu chini ya maji, yeye ni mtu wa kunyamaza.
Yeye ni samaki,
Kumbe sasa painkiller, sasa ni silent killer. Yeye ananyamazanga, hataki maneno.
anaongeanga English sana.
Hata nikikalisa yeye chini, anaongeanga hizo English.
Hiyo English alikuwa anaongea ushago.
Sasa nikimweka chini na tunataka tufanye hivi na hivi, yeye akubalingi na mimi. Haisi kubali na mimi. Yeye anasemanga mimi ni Jakadem, utanijua mimi ni nani? Hivyo ndio anasemanga. Utajua mimi ni nani? Mimi hadi mimi sikujua yeye ni nani.
Na sasa utafanyaje juu hapa Nairobi umesema hujui mtu, hujui utaenda wapi. Umekuja tu kutafuta chief, ulinipigia na ndio mimi nimekutana na wewe, at least nimeona uko real. Sasa sijui tutaanzia wapi, tuende tutafute chief ama
Tuanze kupiga hii maneno kwa polisi kwanza. Polisi akisajua hii kesi, ndio sasa hii kesi inakuja kuenea, ama polisi wanajuana juu mkono wa serikali ni refu.
Unajua lazima
Sasa unajua kuna ukweli yenye ukiongea na polisi, ukimwambia polisi hivi na hivi, anatake action. Kama Mungu ako tu hapo, anatake action, anasema tu wacha nisaidie huyu mama.
no.
Sasa polisi pia si anaona kama niko na pain, mi niko na uchungu. Niko na uchungu venye naongea, sisi ongea hivi kama sina uchungu, ndiko na uchungu.
Na nikikwambia Ondili ni mtu unaweza ongea naye, unaweza amini ama unaweza semaje?
Ondili naesa tu, naesa tu, naesa sitatoka mbio kwanza, kwa maana mimi ni mwenye naokoka, mimi nimeokoka, mimi ni mchungaji, naweza toka mbio.
Hautatoka mbio ati hauta faint mama, na wenye kupepeta wa mama ni ngumu.
Mimi kufenti siwezi ona, siwezi faint kwa sababu niko na nguvu ya Mungu. Mwenye ako na Mungu hawezi. Ondili ndiye anaweza faint, si mimi.
Huwezi faint.
Mimi siwezi.
Ondili saa hii hata sijui nakwambia, Ondili ni spirit. Saa hii anataka tu revenge, anataka tu bibi yake na watoto wakuwe safe. But I thank God wewe pia Mungu ni kama amekuvuta ukakuja.
Sasa kitu yenye inafanyika, kuna Mungu mwenye anafufuanga wafu. Mungu hata wakati Lazaro alikuwa amekufa, si Lazaro alikuwa anakufa akasikwa siku 4 kama bado ako kwa kaburi. Yesu mwenyewe ndiye alikuja akaita Lazaro, Lazaro amuka, come out.
Amka hapo.
Lazaro alitoka tu akakuwa binadamu tena.
Ndio.
Hivyo sasa Ondili pia anaweza kuwa tu binadamu kama sisi, kama tuko na amani, Mungu anaweza. Mimi nisaona vitu mingi Mungu anafanya.
Una imani kabisa Ondili anaweza rudi akuwe binadamu.
Niko na imani, niko na imani.
Kama Yesu alifufua Lazarus akamwambia Lazaro amka hapo pumbafu, Akaamka.
Yes, niko na imani, niko na imani. Bora watu wasione utukufu wa Bwana. Watu wataona, mtaona tu kama tuko hivi na mkiona tu.
Basi uko na imani sana, au uko na imani sana.
Niko na imani, niko na imani.
Na naomba sana kabisa juu hata kama una wasiwasi na hapa tunakwambia mtoto wako aliuliwa na chief, bwana wako, na kama una wasiwasi kabisa, mbona
Ondili atakurudi normal, atafufuliwa, atafufuliwa kwa maana Yesu ndiye anafanya hizi jambo zote, ni Mungu.
so hata we mwili hujui mahali ilizikwa
Mi hadi sijui mpaka saa hii, sijui
for 10 years.
kufufuka, atafufuka juu Mungu Yesu mwenyewe alikufa akafufua, akafufuka. Nani? Hakuna yenye iwezi shinda Mungu, hakuna. Mi najua Mungu ni nani, kwa sababu matendo yenye Mungu anatendanga kwa maisha yangu imenionyesha Mungu ni nani.
Kweli, amen.
Mungu mwenyewe amesha nilinda na watoto nikiwa huko Kademi. Chief akiniwacha huko, akikuja kwa hizi ujinga ujinga ya kuwaua watu hapa. Na sasa mi Mungu ndiye amesimama na mimi mpaka nifike hapa leo. Mungu anaweza.
Sasa mimi si nilikuwa naona kwanza tuende tutafute chief mpatane naye wanunua. Unajua pia ni mzuri mtu pia akijipeleka juu niliacha kama nakula nyasi vibaya sana.
Chief
Jana wamekula nyasi.
Ondili amewakulisha nyasi. Ondili ni mtu anaweza kuja hapa hata saa hii na acontrol vitu mingi sana, sijui nakwambiaje. Alifanya chief babake akakula nyasi, mawe, hata ni venye hakukuwa na mattress hapo, angemweka akula ndio mattress. Ondili ako na hasira sana. Mtoto wako amekasirika, roho yake ina uchungu, roho yake inalia sana.
Sasa twende tutafute chief, juu sielewi.
So tufanyaje? Twende kwanza police station ama tutafute chief?
Twende tutafute chief kwanza. Tukishapata huu chief, sasa chief mwenyewe ndiye atasema hizi kitendo amefanya, hizi ni kitendo mbaya, alafu tunataka watoto wangu. Sasa akuje aseme kwa nini alinifanyia hivi, kwa nini aliua mtoto wangu, kwa nini. Akisasema ndio tunajua tunaanza hii kesi yake itaanza. Akisha kuja tukimuona tuna macho hivi ni huyu, nitauma hadi na meno. Naweza muuma tu hata kama ni bwana yangu, sitaki kujua, kwa sababu akinitendea hivi, yes, kwani meno si iko?
Utamuuma na meno.
Na sasa unaona, unajua ni nini? Akinitendea hivi na mimi ni bibi yake na watoto wake, lakini mwingine atatendea aje? Unajua lazima tuangalie, kuna vitu zingine hatuwezi angalia tu hivi venye tunaangalia. Akifanyia kwa nyumba yake na kesho atafanya kwa mwingine. Tunataka kukomesha hii maneno ya kuua watu, tunataka kukomesha hii maneno.
Na wewe venye unaongea si ni kama hutaki chief aende kwa jela juu unaongea ni kama unataka aokoke, ni kama hutaki aende kwa jela na ameua.
Chief aende kwa jela kwa sababu hii funzo kila mwenye anaona hapa itakuwa funzo kwa mtu. Juu sasa mtu kama anajua anatenda kitu mbaya, mbona ametenda? Juu sasa lazima kila mtu binadamu mtu mzima lazima kuwe na mawazo mbili, aone tu nikiua ni mbaya ama nisipoua ni mzuri ama ni mbaya, lazima. Lakini bora yako na moja mawazo moja tu, ni uwe mtoto wangu, sio ni mawazo moja, kwa maana ana mawazo ingine.
Yeah. Sasa sinasikia uchungu wa mwana aujuae ni mzazi na mzazi ni mama.
Mzazi ni mama, lakini sikatai hapo.
Mi na expect hata sasa hivi inafuata unakuwa hata uko na uchungu ingine mbaya sana kabisa, lakini
Sasa Mungu ndiye ameniweka nikuwe hivi, hata kama niko na uchungu, niko strong kwa sababu Mungu ako na mimi, hivyo ndio nakuwa strong.
okay. Eh. Okay.
Kwa maana kitu yenye nangoja, mimi nangoja akuje huyu chief, tukisampata huyu chief sasa, hata kama namuuma namuuma, kwa sababu sasa hasira yangu ikipanda, sasa najaribu kucontrol hasira, si unaona, najaribu kucontrol hasira, unaona na naanza sasa kucontrol hasira juu niko na hasira mbaya na yeye, hata kama ni bwana yangu sitaki kujua, bora sasa ye mwenyewe aseme kisa cha hii maneno ya kifo cha Ondili, ye mwenyewe aseme.
Amen. Umuume. So chief tukikutana so tutafutie mama chief amuume. Chief mali huko utaumwa. Okay. Utamuuma.
Juu sasa wakati nilikuwa naishi naye anasema siku moja nitakufanyia kitu mbaya, kama tuko na yeye huko Kadeni, ni kitu mbaya, mimi sikuwa najua hii ni kitu gani.
Alikuwa anakuambia wewe na wewe ni bibi yake.
Kumbe alikuwa anakuja kuwa huyu mtoto, mi sikuwa najua. Nimejua tu nikipigiwa simu, mtoto wangu mzee wako ndiye alimuua. Unajua hii ni pain. Mungu ameniweka nikuwe strong. Kama si Mungu siwezi kuwa strong.
Ya ukweli.
Naweza kufa nifuate mtoto wangu, na hiyo ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu.
Hiyo ni uchungu sana times two.
Watu wasione nikiongea hivi, ni hasira yenye niko nayo, lakini control, Mungu ndiye anani control nikuwe strong.
Ni hasira. Uko strong.
Hata kama niko na shida, niko strong kwa Mungu, kwa sababu kenye mimi najua chief atapatikana.
Yeah.
Akisapatikana yeye mwenyewe aseme kisa kwa nini si angekuja kuniua badala kuwa mtoto.
Ah, chief ndiye tutampata. ERS kusumbue tutampata.
Mi sahii hata nikikufa watu watasema nimewacha watoto nimeishi, lakini huyo ndio ile mwenye ako na bibi na watoto watatu wake.
Umeishi.
Sasa hii ni nini?
Yawa. Hiyo chief utajua hujui.
Amefanya hivyo kwa nini jameni? Angeniua. Ah, chief apatikane aseme kisa kwa nini, kwa nini? Ama
Sasa tuseme chief upate watu wanapiga chief huko huko mahali tunaenda. Utaambia waache kumchapa ama utasema mchape zaidi?
chief akuje aseme hii kisa kwanza, ndio uendelee na hiyo story yao. Akuje anze hii story ya kuua hapa, akuja anza story ya kuua hapa, alafu ndio aende na hiyo kesi yao.
Oh, kwanza aache kuchapwa kwanza ndio aseme.
Sitaki si ati waendanishe na hiyo kesi yao, lakini hii kesi hii kwanza ni kesi ya kwanza hii ya kuua, hii murder case ndio sasa wamalize, ndio sasa anze na hiyo maneno.
Ndio sasa tuangalie mtoto.
Mi nataka mtoto wangu
Na kama wajukuu wako utawapata tu, tuko sure hajawaua. Tuombe tu Mungu hajawaua wajukuu wako na bibi ya Ondili.
sasa. Nitawapata wapi? Nitawapata wapi?
Ndio maana tuko hapa.
Tangu niingie hapa Nairobi sijaiona hao watoto, sijaiona.
Aliniambia wako nini mtu hapa.
Ni painful sasa, sijaiona wajukuu. Bibi sijui yako wapi, bibi ya Ondili sijui sasa, sijui nianze na wapi, sijui nitaanza na wapi.
Alisema wako Mpeketoni.
Mpeketoni mi sijui Mpeketoni ni wapi, mi sijui.
Mpeketoni iko huko Lamu, huko ni Mombasa, ni huko kwa.
Mi nasikianga tu Mpeketoni Mombasa, lakini Mombasa hadi sijaienda huko.
Sasa si lazima tu utajua venye utafika huko, at least hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya kabisa.
Hai, nitafanyaje Mungu wangu? Nitafanyaje?
Hiyo sorry ma'am, hiyo ndio tunajaribu kabisa kuplan ikuwe sawa juu
Nitafanyaje? Nitafanyaje? Sijui nitafanyaje? Sijui nitafanyaje? Sijui nitafanyaje?
chief tutampata, tutapata chief, utamuuma.
Sijui nitafanyaje? Sijui Mungu nisike tu, nisike mkono. Ukinishika mkono nitajua venye naweza, sijui naweza endaje, sijui naweza fanyaje, sijui nitaweza fanyaje, sijui nitafanyaje na huu mtu anajifanya mtu mzuri, kumbe ni mtu mbaya.
Relax, relax. Justice, justice be our shield and defender. Relax, sorry, sorry, sorry ma'am.
Anajifanya mtu mzuri, kumbe ni mtu mbaya. Mungu wangu, sijui nitafanyaje. Aki Mungu, unisike na mkono wako Mungu, unisike na mkono, nisikufe nipate kijana yangu. Mungu nisike na mkono.
Sasa ma'am, sorry, sorry ma'am, sorry ma'am, sorry ma'am. Tuenda tafute chief, tuenda kwa police station venye umesema, alafu utaona venye tutajaribu kuona kama utaenda hata ukule kitu, alafu uende utafute chief, at least utakuwa roho yako imetulia.
Lakini nataka kuona chief leo na macho, lazima siwezi kaa bila kuona chief. Nataka nione na macho ndio kubali.
Tutamtafuta tu, tutamtafuta. Iko mahali tutakuacha hapa utulie, alafu tutamtafuta tu, alafu
Nataka nione chief, nataka nione chief na macho ndio ridhiki, aseme tu kisa kwa nini aliua mtoto wangu, kwa nini aseme, kwa nini aseme tu kwa nini alifanya hivyo, kwa nini.
sawa. Hiyo ndio maana tuko hapa, hiyo ndio maana tumekuja hapa kujua nini kabisa ilifanyika, ndio maana tunataka tujue what really happened, nini happened, but chief lazima ende ndani, chief lazima ende jela. Mi sitajua kama utamtetea ni bwana yako au si bwana yako, but lazima ende jela. Mtu kama huyu hafai kuwa nje.
Hata mi nimekubali aende jela kwa sababu watu wengine watafanya tu hiyo kitendo wakiwachwa tu hivyo.
Eh, unajua saa ingine unaweza fika pale
Aende jela kuwe lesson, akuwe mafunzo kwa wengine sasa.
akuwe lesson, akuwe funzo. So sijui itakuwa aje, tutaona venye tutajaribu kupanga maneno ikuwe mzuri, alafu nena nikupeleke tutafanya tu kitu mahali unaona chief akijileta tu mwenyewe.
Heri tuombe Mungu, hata tukiomba Mungu tu, Mungu mwenyewe atamtoa, atafika tu hapa. Mungu anaweza. Mi najua kila kitu ni Mungu.
Mm.
Mungu anaweza, Mungu anaweza fanya jambo. Nikisema Mungu fanya jambo, Mungu anafanya.
Anafanya.
Eh? Mungu fanya jambo, fanya operation, anajileta tu peke yake, kwa sababu hata mwenye nakufa damu yake ni mzito, anaweza kuja tu hata saa hii.
Sasa wewe na Ondili mlikuwaje kabla hajapotea?
Na
Mlikuwa aje wewe na huyo mtu, wewe na Ondili? Relationship yenyu ilikuwa aje?
Ondili alikuwa tu mtoto wangu mzuri, hata nikimtuma anaenda, alikuwa ananiheshimu, alikuwa anaheshimu baba yake.
Mm.
Na hizi vitu yenye nakuja kufanyika, sikuwa najua kama itafanyika.
Mm.
Ni mtu hata kama nikiongea na yeye kwa simu sasa niko na njaa, ananitumianga doo nikule tu, nipate tu kukula na watoto. Lakini sasa sijui huyu baba yake imetoka wapi na hizi uchawi. Hizi vitu ya uchawi zake sijui ametoa wapi hizi uchawi zake. Sijui alipata huku Nairobi, alitoka naye Usagu, sijui. Mimi siwezi jua. Juu ni ngumu kujua.
So tuseme ulikuwa na relationship mzuri kabisa na yeye.
Tulikuwa na mawasiliano ni mzuri tu, hakuwa mtoto mbaya, alikuwa tu mwenye ananyamazanga tu, mwenye ako na heshima zake. Hakuwa tu mtoto mbaya, alikuwa tu mtoto mzuri. Sasa kifo yake ndio imeniua roho, imeniua roho.
Oh, na sasa relationship yake na baba yake ilikuwaje juu baba hizi wa mtoto bure? Ilikuwa aje relationship?
Baba alikuwa anadanganya anapenda mtoto. Unajua kuna baba anapenda kufunika. Chief alikuwa anapenda kufunika.
Mm.
Mtu anaweza funika mtoto wake na kumbe ampendi. Anataka tu kufanya jambo lingine.
Mm.
Sasa kumbe ye ni ako na uchawi zingine. Unajua unaweza penda mtu unaenda kuua.
Mm.
Sasa hakuna mwenye anaweza jua, lakini roho ya baba yake na yeye baba alikuwa anajicontrol huyu chief bwana yangu sasa alikuwa anajifanya tu kama yeye anapenda mtoto, kumbe hapendi.
Mm. Mm.
Kumbe alikuwa anataka kuingiza box amuue. Amesamuua. Kitu yenye moja yenye nataka nione chief. Chief akamatwe tu.
Umuume.
Nataka. Yeah, na meno mbili sasa. Nitamuuma kwani hiyo ni kazi gani?
Eh, at least uchekecheke. Unajua pia ukasirika ni vibaya. At least nakuchekesha unacheka, si ndio?
Hey, mara moja mara moja, lakini si sana, kwa sababu uchungu bado yesi itulia.
Mm, umesema lakini chifu kipara lazima umuume na meno.
Eh, na meno sasa Unajua kusa mtoto mpaka mtoto akuwe mkubwa, mtoto mtu baba yake akuja akumuoe, hiyo si ni mbaya.
Poa. Eh? Sawa, ni mission Chief tunamtafuta na leo anaumwa na meno.
Meno mbili kwanza kabla hajasema kisa. Akuja seme kisa. Hiyo ndio nataka saa hii. Nataka kuja aseme.
Sawa.
Kwa nini? Kwa nini?
So guys, subscribe hapo chini tujue, subscribe tujue kunaendaje. Thanks for your love kwenye wanatupenda hapo. Mam, tutajaribu kusort na venye utalala, venye utakula at least kidogo.
Asante, mbarikiwe.
Ile kidogo ndapata tu, ile kidogo utapata tutashare, si ndio?
Mbarikiwe.
Ah, so
Mbarikiwe, mmenisaidia sana.
share, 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 share and share. Kitu mzuri na tuogopi kamera. Nilikwambia tutakuwa na kamera na uogopi, kumbe ukweli. Ni sawa.
Yeah.
Tutapata chief na tutadeal na yeye na tutakupea chance yako na yeye ya kumuuma.
Kuma mara mbili wananifanyia hivi.
Shai muuma.
Hapana, hii ya mwanzo sijai bado, ya kwanza sasa ya shike adabu.
Oh, hii ndio ya kwanza. Chief, mahali popote ulipo ni mdomo yako unakuja kuumwa. So thank you so much for watching guys. Subscribe to my channel. Bye bye.